Tilil, tilil, tilil Jehova Kiptayat.
Tilil, tilil, tilil Jehova Kiptayat. Tilil, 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 tilil Jehova Kiptayat.
Somok Jehova ago agenge.
Somok Jehova ago agenge.
O somo, o somo, o somo.
Somok Jehova, somok Jehova, somok Jehova ago agenge.
Kwanda ago werit ago tamirmiriet.
Kwanda ago werit ago tamirmiriet.
O kwanda, o kwanda, o kwanda.
Kwanda ago werit, kwanda ago werit, kwanda ago werit ago tamirmiriet.
Mpenzi msikilizaji, fundisho kuhusiana na Roho Mtakatifu imekuwa ni fundisho ambayo imezua mjadala sana, hasa katika ulimwengu wa Kikristo. Watu wengi hawaelewani kuhusiana na somo la Roho Mtakatifu. Wengine wanasema Roho Mtakatifu ni kama roho ya mwanadamu, yaani jinsi wewe una roho yako ndani yako. Katika Biblia hiyo roho yako, Biblia ikisema mawazo yako, roho yako inasumbuka, inamaanisha mawazo yako ama akili yako ama hisia zako. So wengi pia wanapoona kwamba kuna roho wa Mungu wanafikiria kwamba ni hisia ya Mungu ama mawazo ya Mungu, lakini maandiko kiundani sana yanatofautiana na hayo mawazo. Wengine nao wanasema Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu. Pumzi, jinsi unapumua, hiyo pumzi ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ati ni pumzi ya Yesu na ni pumzi ya Mungu, mambo ambayo hayaingii kwa akili kabisa. Lakini siku ya leo ningependa kutoa ushahidi kwamba Roho Mtakatifu ni nani kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa roho ya unabii. Roho ya unabii, roho ya unabii ni maandiko ama maandishi ya nabii wa SDA, Seventh Day Adventist Church, aitwaye Ellen G. White. Mimi mwenyewe nikiwa muumini katika kanisa hilo, kuna watumishi wengi hawaelewani kwa hii hoja kabisa. Hata wengine wamegawanyika, wameform kile ambacho kinaitwa splinter groups, ambao wanasema kwamba SDA inaamini roho ya Mungu ni Mungu ambayo si mzuri, hawezi sema hisia ya mtu, hisia ya mtu hawezi kuja ukasema hisia ya mtu ni Mungu. Hisia ya Mungu huwezi kuwa Mungu. Hisia ya Mungu ni hisia ya Mungu tu hivyo, ni roho ya Mungu tu hivyo, si Mungu. Sikia kitabu cha Ellen G. White, kitabu cha Ellen G. White kinasema maneno yafuatayo: Ye shall receive power, page 26 paragraph 2. Hiyo ni kitabu cha Ellen G. White. Kama unavyoona hapo kwenye skrini yako, kama unavyoona hapo kwa skrini yako, Ellen G. White anasema kabisa Roho Mtakatifu sio hisia za Mungu, bali ni mtu ambaye anakaa tofauti, ako tofauti na roho yake na hisia zake. Hiyo roho ni mtu kabisa ama nafsi. Sikia, na hiyo nafsi yenyewe ni Mungu. Inasomeka hivi katika lugha ya Kiingereza, kisha ni tafsiri. The Holy Spirit indites all genuine prayer. I have learned to know that in all my intercessions, the Spirit intercedes for me and for all saints. But his intercessions are according to the will of God, but his intercessions. Kwanza imetumia neno his, his, alafu hiyo his imetumia capital H, his. Wanaojua Kiingereza, capital letter ikitumika kuhusu mtu fulani, jua huyo mtu ni mkuu, mtu ni Mungu. Katikati ya sentensi ikitumika, huyo mtu ni Mungu. Kwa hivyo intercessions, his intercessions are according to the will of God, never contrary to his will. Inaendelea kusema, the Spirit also helps our infirmities, and the Spirit, being God, knoweth the mind of God. Therefore, in every prayer of ours for the sick or for the other needs, the will of God is to be regarded. Alafu amenukuu Wakorintho wa kwanza 2:11, ambao watu wengi wanaopinga uungu wa Roho Mtakatifu wanukuu, lakini kumbe uelewa wao unakuwa tofauti sana na jinsi inafaa kueleweka. Maana Nabii Ellen G. White ameweka wazi, amenukuu akisupport maneno yake akisema kwamba for what a man knoweth the things of a man, save the spirit which is in a man. Even so the things of God knoweth no man, but the Spirit of God. Kwa Kiswahili inasema Roho Mtakatifu anatuombea, ni muombezi wa maombi ya kweli. Nimejifunza kujua kwamba katika maombi yangu Roho ananiombea na watakatifu wote, lakini jinsi anavyotupatanisha ni kulingana na mapenzi ya Mungu, bali si kinyume cha mapenzi ya Mungu. Roho pia anatusaidia katika udhaifu wetu, na Roho kwa kuwa ni Mungu, nimeweka na maneno ya yellow, the Spirit being God, Roho akiwa Mungu, kumbe Roho ni nani? Wewe, kulingana na hiyo nukuu, Roho ni nani? Na usiconfuse na Yohana 4:24 ambayo inasema Mungu ni Roho. Hiyo haijasema Mungu ni Roho, imesema Roho ni Mungu. Kweli Mungu ni Roho, lakini pia Roho ni Mungu. Mungu ni Roho kwa maana ya kwamba hawezi, yeye ni wa kiroho, ni mtu wa kiroho, si mtu wa kibinadamu. Lakini Roho Mtakatifu pia ni Mungu. Halafu nasema the Spirit being God, Roho kwa sababu ni Mungu, knoweth the mind of God, anajua akili ya Mungu ama mawazo ya Mungu ama nia ya Mungu. Umeona hapo? Kwa hivyo kumbe Roho Mtakatifu sio hisia za Mungu, sio mawazo ya Mungu, sio akili ya Mungu, bali anaweza kujua mawazo ya Mungu. Kwa hivyo huyu hawezi kuwa tu mtu yeyote. Kama unajua mawazo ya Mungu, kila kitu kuhusiana na Mungu, wewe uko sawa na Mungu. Kwa hivyo huyu si nafsi mdogo mdogo, bali nafsi mkubwa ambaye ako sawa na Mungu kabisa. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Mungu kulingana na hiyo nukuu. Pia kuna nukuu nyingine ambayo inasema Roho Mtakatifu ni nafsi kama vile Baba ni nafsi. Acha tuisome pia hiyo, kisha baadaye tuisome nukuu ambayo inasema hata Roho Mtakatifu anaabudiwa. Haya, twende kazi. Hiki ni kitabu cha Ellen G. White tena, ama kitabu cha Roho ya Unabii ambacho kinaitwa Evangelism, page 616 paragraph 5.
Wengi hawaamini hiyo kitabu sana, maana inafichua ukweli ambao hawataki kusikia. Lakini pia kama hutaki hicho kitabu, hiyo nukuu tena inapatikana katika kitabu ambacho kinapendwa sana, kinaitwa Manuscript ya 66 mwaka wa 1899, kabla hata Ellen G. White hajakufa. Nukuu inasema hivi: we need to realize that the Holy Spirit, who is as much a person as God is a person, is walking through these grounds. Ya kwamba tunafaa kugundua kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ama ambaye ni mtu, kama vile Baba ama kama vile Mungu ni nafsi ama ni mtu, is walking through these grounds, anatembea katika uwanja hizi. Sikia wapendwa, jinsi unajua Roho Mtakatifu, Baba ni nafsi, unaelewaje Baba ni nafsi? Baba ni nafsi aje? Kama vile unavyoelewa Baba ni nafsi aje, vivyo hivyo unafaa kuelewa kuhusiana na Roho Mtakatifu. Sio ati ikifika kwa Roho Mtakatifu unapinda ulimi, unataka kubadilisha na kutwist venye unataka. Quote ama nukuu iko very straight ama direct, inasema kwamba kama vile Baba ni nafsi, vivyo vivyo Roho Mtakatifu ni nafsi. Nimekutana na watu ambao wanasoma hiyo nukuu na kugeuza na kusema kwamba sasa Roho Mtakatifu tunataka tuangalie sasa Roho Mtakatifu ni nafsi aje? Lakini ikifika kwa Baba, ikisema Baba ni nafsi, aende kueleza jinsi Baba ni nafsi. Leo nataka nikuambie jinsi Baba ni nafsi, vivyo hivyo Roho Mtakatifu ni nafsi. Natumai hiyo imeeleweka zaidi sana. Niruhusu nikupe nukuu ambayo inataja kabisa Roho Mtakatifu anafaa kuabudiwa. Hii inadhihirisha kwamba kwa wazi Roho Mtakatifu ni Mungu. Maana kama mtu ni Mungu anafaa kuabudiwa. Je, imetajwa wapi? Kitabu cha Ellen G. White tena ambacho kinaitwa kitabu cha Ellen G. White. Kitabu hicho kinaitwa Letters and Manuscripts Volume 21, ukurasa wa 139, mwaka wa 1906, kabla Ellen G. White hajakufa, aliandika akisema hivi tena. Samahani. Now a little point, as the saints in the kingdom of God are accepted in the beloved, they hear, come ye, blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. And then the golden harps are touched, and the music flows all through the heavenly host. And they fall down and worship the Father and the Son and the Holy Spirit. Et worship nani tena watatu? The Holy Spirit. Aha. And what? What next did I see? One meets other, and they say, as they fall right upon their necks with all their faces shining with the glory of God, it was you, it was you that brought the truth to me, and I will not hear it at first. But, oh, I am so glad now that that will be acted all through heavenly courts, thanksgiving and praise to God for those that have been the means of winning others to the truth, that they should come and have interest for them, and they are united among the saved. Oh, what meeting, what a meeting. Hallelujah. Tafsiri yake kwa summary ama kwa ufupi inasema hivi: watakatifu watakapoenda mbinguni watakaribishwa pale mbinguni. Yesu mwenyewe akisema karibuni katika ufalme wa Baba yangu. Alafu baadaye tutashika wote watakatifu waliookoa wote watashika zana za miziki zote, silaha za miziki zote, alafu wataanguka chini na watasujudu na kuabudu Baba na kuabudu tena Mwana na kuabudu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wapendwa, Ellen G. White amesema kabisa Roho Mtakatifu naye ako kati ya nafsi ambazo zinafaa kuabudiwa, kumaanisha hapo Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa. Kwa hivyo wale ambao wanapinga hivi, sijui kabisa watatumia nukuu gani kujificha, wataifutilia hii nukuu kivipi wakati ambapo iko wazi namna hii? Wapendwa, ningekuwa na muda ningeendelea kueleza na nukuu nyingi kadha wa kadha ya kueleza kwamba Roho Mtakatifu sio tu hisia za Mungu, sio mawazo ya Mungu, sio influence, si kama venye tuko na roho zetu. Hisia za Mungu na Roho Mtakatifu vitu viwili tofauti. Mawazo ya Mungu na Roho Mtakatifu vitu viwili tofauti. Ningekuwa na muda ningetoa hata nukuu ambayo inasema, sifu Mungu wa neema yote, enyi viumbe popote. Sifu Baba, worship, praise Father, praise Son and praise the Holy Spirit. Sifu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ningekuwa na muda ningetoa katika roho ya unabii, lakini kama wewe ni mwerevu unatamani kujifunza, nukuu ambazo nimezitaja inatosha wewe kuelewa na kuamini na kubadilisha mawazo yako. Labda ulidanganywa siku fulani pahali fulani, lakini leo inatosha ubadilike. Labda umetafuta mtu akukupea ushahidi kama huu wa leo, lakini haujawahi pata. Lakini sasa leo Mungu amekupenda sana, alikuwa anataka ujue leo na ubadilike. Nataka nitoe wito, kama unajua ulidanganywa kupitia hii fundisho ukachukia kanisa la Mungu kwamba halina ukweli, kanisa la Mungu limevamiwa na waongo, sikia na kusii leo pate kubadilisha mawazo yako kuhusiana na kanisa la Mungu. Na kama ulitoka, rudi ndani, na kama uko ndani, ongeza imani, ongeza imani, ongeza imani, maana kanisa la Mungu haliwezi bahatisha katika doctrines, haliwezi bahatisha, haliwezi. Mungu hawezi ruhusu doctrines chafu ingie katika kanisa lake la mwisho, hawezi, hawezi kabisa. Najua ulikuwa na roho ya kujifunza, ndio maana ukapata walimu wa uongo wakakudanganya, lakini leo umepata ukweli. Kanisa la Mungu haiwezi bahatisha. Nafikiria tunabahatisha tukisema Roho Mtakatifu ni Mungu. Hapana. Na hii haimaanishi kwamba kuna waungu watatu. Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, kwa hivyo ni waungu watatu. Katika Biblia Mungu ni mmoja. Sasa jinsi Mungu ni mmoja katika Biblia ni tofauti sana na jinsi mawazo yetu yanafikirianga kuhusiana na moja. Katika Biblia moja, Mungu mmoja ina maana ya umoja wao. Hawa watatu ambao kila mtu ni Mungu kivyake, anajisimamia ni Mungu kivyake. Hao wakiwa na umoja, wakiwa na lengo moja ya ukombozi, lengo moja ya kuokoa watu wao, lengo moja, mawazo moja, tabia moja, wanaitwa Mungu mmoja. Yaani kwa mujibu wa muunganiko wao ama umoja wao, si kimwili, si eti mwili imeunganishwa pamoja kama glue ama imeunganishwa pamoja na super glue. Ni watu watatu tofauti, kila mtu anacheza kazi kivyake. Ndio maana Baba alikuwa mbinguni, Mwana akaja duniani, Roho Mtakatifu naye akatuma baadaye, baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Hao wote wanafanya kazi, lakini kila mtu na kazi yake tofauti. Ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu, hiyo inaongea Mungu katika nafsi ya Baba. Alafu tuma Mwana, alafu Roho Mtakatifu akaja baadaye, baada ya Yesu kupaa mbinguni. Aki pendwa, Mungu awabariki. Pate kusambaza hii video kwa wale ambao wamesumbuliwa na hii mada, Kwa wale ambao wanatamani kujifunza zaidi, mimi naitwa mtumishi Meshack Orono. Kama hujapata kusubscribe kwa hii channel yetu ya Be Ready Always TV, hebu ukabonyeza hiyo sehemu imeandikwa subscribe, alafu finya hapo like, na ukipendezwa nayo share kwa watu wengine. Mungu akubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu wewe Mungu wetu. Mungu, wewe ni mmoja, lakini mko nafsi tatu. Tusaidie tuelewe hii siri kulingana na kile ambacho nataka tuelewe. Kile ambacho hautaki tuelewe, tusaidie tusielewe, na kile ambacho nataka tuelewe, tusaidie tuelewe kwa ajili ya wokovu wetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Bye bye.
Tilil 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 Jehova Kiptayat.
Tilil, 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 Jehova Kiptayat. Tilil, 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 Jehova Kiptayat.
Somok Jehova ago agenge.
Somok Jehova ago agenge. Somok Jehova, somok Jehova, somok Jehova ago agenge.
Osomo, osomo, osomo. Kwanda ago werit ago tamirmiriet.
Kwanda ago werit ago tamirmiriet.
O kwanda, o kwanda, o kwanda.
Kwanda ago werit, kwanda ago werit, kwanda ago werit ago tamirmiriet.